Mbingu za baba yangu zimefunguka, miujiza inatendeka sasa. Jesus is the power of the Almighty God. Mnaotazama hapa nyumbani, natoa shukrani zangu kwa sababu ya wewe kubali kuwa mfuasi mwaminifu wa kipindi hiki. Mungu awabariki wale mnaotoa fedha zenu kujenga nyumba hii. Kama unavyoona, Mungu ametubariki, na asante kwa ajili ya kuhusika na kufanyika mhusika wa kazi hii. Tayari tumeshaweka contractor kuweka mabati nyumba hii, na wiki hii ya kwanza ya mwezi wa 5 tumekwisha kumpatia deposit ya milioni 1 na tutahitaji milioni 4. Wewe ambaye una mzigo wa kazi ya Mungu, akaunti hii unayoiona hapa ni ya Kanisa la Neno Thika. Uko huru kufanya vile Bwana atakavyokujalia na atakavyokupa moyo wako kupenda. Toa 500, toa 200, toa 1000. Tuifanye kazi hii, si kubwa na si nzito. Already nyumba hii tumekwisha kuiezeka. It is already complete. It's just a matter of time. With God, all things are possible. Kitabu kile cha Yeremia 1 mstari wake ni wa 4 kuendelea. Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. The title of the message that I'm going to preach today, Stop Giving Excuses. Seek the power of God. Stop seeking for excuses. Seek the power of God. I can just introduce the message by giving the meaning of excuse. Why are we being told to stop excuses? And why are we being encouraged to seek the presence and the power of God? There is a reason why God wants his people to seek him. It is not automatic for the things of the kingdom to happen in your life. You must be ready, you must be willing to sacrifice. You must be willing, you must be ready to seek the face of God. Mungu hajawacha watu wake. Uwepo wa Mungu na nguvu zake hazijapotea. He is the same yesterday, today and forevermore. Alivyotenda na wale waliotutangulia, huyo Mungu mimi namtaka leo. Hebu nyosha mkono wako sema, huyo Mungu mimi namtaka leo. Namtaka leo hii. He is alive. The power of the cross is real. Salvation is not a story. It is not a history that we are discussing or we are studying. It's a lifestyle. Salvation is real time. It is there. Vile unaweka bundles zako unaingia kwa internet. Ukiconnect na roho wa Baba unaingia kwa anga za kiroho. You start downloading things which you are not able to download. Unaanza kuona vitu ambavyo hauja uko ukiona. Maisha yako inabadilishwa. Maisha yako inageuzwa.
Tazama, ya kale yamekwisha, mambo yote yamekuwa mapya. My God is a God of new beginnings. He can give you a new beginning today. Bwana anaweza fungua ukurasa mpya leo. Anaweza. Wagonjwa mlio hapa, get ready today. I'm not talking about tomorrow, today. Wale mmeporwa vitu vyenu, huyu Mungu ni Mungu wa uregesho. Zile ndoa zimevunjika, Yesu ataregesha. Wale mlioambiwa haiwezekani, inawezekana. Wale biashara ziko chini, huyu Yesu ni Yesu wa kuinua. Ni Yesu anapata. Petero hana kitu, anamwambia chukua boti yako, chukua nyavu zako, tupa upande wa kulia. He connects with what you have been disconnected. Naye Petero akapata samaki wengi mchana peupe. When you are with the presence of God, even if it is not a season for breakthrough, my God will give you breakthrough. My God will give you a new season. Can you lift your right hand and declare, yes, Lord, I am ready today for a new season. Hallelujah. What is an excuse? An excuse is either a reason which is true or invented. A reason that is true or invented that you give to explain or defend your behavior. It's a reason, true or invented. So it can be either true or false. But a man gives it out. That you give to explain and to defend your behavior towards the divine call that God has given to you. You can justify. You can even get scriptures to justify why you are not doing what God has called you to do. It can either be true or it can be a lie that you have invented yourself. When you present it to people, people will actually see. They will even accept it that you actually deserve to do what you are doing and denying the will of God. Let me speak something here. When you do the will of God, there is no struggle. God will never leave you in debt when you are doing the will of God. Aha. When you are doing the work of God, the budget is fully furnished and supplied and taken care of by God. When God sends you on an assignment, He ensures you have full security. When you are going for a mission that is godly, God will protect and keep you. God has never died. He will not allow us to die prematurely. Lift your hand and declare no premature death in my life in the name of Jesus. Unajua watu wanaweza kukuwekea anga ukaishi maisha isiyokuwa yako. Mtaamuka tu, mtaamuka, kuamuka, mtaamuka. Kuna watu wanaishi maisha isiyokuwa yao. Kuna watu wanaishi maisha isiyokuwa yao. Habari njema ni hizi wapendwa. Ukija kwa Yesu anageuza hiyo program upside down. Aliyelaaniwa anaitwa mbarikiwa, aliyekuwa wa kushindwa anaitwa mshindi, na sio mshindi tu, anaitwa zaidi ya mshindi. Can you declare, I am more than a conqueror. I can do all things through Christ who strengthens me. Can we celebrate God for his purpose in our lives? Anga iliyo juu ya mtu inaweza kuwa hijacked, inaweza kuwa manipulated, inaweza kuwa diverted. Mtu aliyeambiwa aende Kisumu akaelekea Meru. This guy will never achieve their destiny. Busy doing Something but no reward. Naomba Mungu wa uwezo, aliyepoteza njia siku ya leo aregelewe na fahamu zake, aone njia anayoipitia ni mbaya, ageuke na ichukue ile njia inayostahili. Yeremia 6:16 inasema kwamba nao watu watarudi katika makutanio ya njia, nao wakishachukua njia iliyo sawa, maisha yao haitakuwa ya kung'ang'ana, maisha yao haitakuwa ya huzuni, lakini watapata raha na amani na ushindi katika maisha yao. Our destiny has a prescription that comes from God. God is not guessing about what he has called you for. Stop guessing it. Identify with God. Jitambulishe pamoja na Mungu. Identify with God. It is never too late with God. Haujachelewa. Salamia watu wawili waambie haujachelewa. Mwambie bishop anakuambia ametumwa kuambie haujachelewa. Oh, with God one day is like 1,000 days. Na maandiko inasema hivi, Mungu akaja kwa Yeremia akamwambia, Yeremia, ni mimi nimekuita. Na akamwambia hivi, kabla haujaumbwa katika tumbo nalikujua. Not that one very much. Kabla haujaumbwa kwa tumbo mimi nalikujua, na kabla hujatoka katika tumbo la mama yako nalikutakasa, na mimi tayari nilikuwa nimekwisha kukuinua, nikakuweka wakfu na nikakupaka na nikakupatia jina na nikakuita nabii. Watu wanaweza kataa kukuita, lakini Jehova tayari amekuita. It is not even your mother or your father who makes you what you are. It is God in heaven who makes you. Wazazi wanaweza kataa kusupport maisha yako. Dunia hii inaweza kosa kukupatia opportunity ya kusoma. I love you, Jesus. Wale waliotumwa wakupatie msaada wanaweza kukataa na msaada wao. Ni wanadamu, ni kawaida yao. Roho yako isiumie. Anamwambia Yeremia, kabla haujaumbika I knew you. Watu wanaweza kosa kukutambua na kosa kukujua. Sasa nakuuliza, who are you? Nilikuwa na wapi? You look familiar. Lakini elewa hivi, hata wakikosa kukutambua, kuna Mungu ambaye anakutambua. Hebu nyosha mkono wako, sema, akili zangu na roho yangu, chukua ujumbe huu. Unajulikana na Mungu. Unajulikana na Mungu. Roho yangu usivunjike na usikate tamaa. Unajulikana na Mungu. Eti kabla baba yako na mama yako wajuane, God had a plan for you. And no devil, no man can stop that plan. It's only if you be able to realize it and pursue it. Kama utaifuata, kama ukijua leo na kama ukikubali leo, kutakuwa na spiritual realignment. Chochote kile walikupatia ukameza, wakakuchanganya, ukapotea njia, leo unarudishwa roho yako makutanio ya njia. There is no lateness with God. There's no lateness with my God. I know what I'm speaking. I was a hawker for over 10 years. Niliishi maisha ya slum for all that period. But one day like today nikasikia habari hizi. Naye Mungu akanifungulia mlango. Naye akaniregeshea kitu na kingine. I worship you, Holy Spirit of God. Ulivyoniongoza kwenda Sispan, wewe ukaniongoza kule Mama Ngina na kuja hapa.
Hata leo ninakuomba Mungu, huyo malaika na aje sasa, aje sasa aongoze watu hawa, wajue wewe ni Mungu unaongoza hatua za watumishi wako, unawafikisha kule ulikowaandalia. Ndiko nasema kwamba nitakutumia malaika watakao kulinda katika hiyo safari unayoienda. Hii hofu imetoka wapi kanisa? Hii hofu imetoka wapi? Eti hata mtu kupanda gari ama ndege anaishi na wasiwasi na kutetemeka, maana hajui kama atafika ama hatafika. Yuko wapi yule Mungu alikuwa analinda watu wake? Ninajua huyu Mungu yuko. Wale watakaomtafuta kwa bidii watamuona Mungu. Proverbs chapter 8 and verse 17 inasema, wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Maombi yangu leo ni kwamba upate shauku ya kumtafuta Mungu. Kwa nini hamumpendi Mungu? Kwa nini hampendi Mungu wenyu na ndiye amewaumba? Kwa nini hampatii Mungu wenyu nafasi? Roho yangu nina huzuni. Mi Mungu amenibariki. I have every confidence to declare to you, not to boast, but I have every witness to tell you God has blessed me. Kwa nini mnamchukia Mungu na ndiye anawapatia uzima? Kwa nini mnamkataa Mungu aliyewapatia uhai? Oh God, have mercy today. Kwa nini mnamkataa Mungu? Yesu aliwaambia wamama, mtafuteni Mungu na muombee maisha yenu na muombee watoto wenu. Hawa wanaume wataenda tu, hawana mzigo na hizo nyumba, hawana mzigo na hawa watoto. Yesu akaona mbali. Yesu akaona mbali, akaona siku zile wazee wataachanisha nyumba zao. Oh God, oh Jesus. Watoto wanaenda barabarani wanaokota. Kwani chokora people wametoka wapi? Wamama wanajinyonga na wananyonga watoto, maana shida ni nyingi. Mambo ambayo wamama wanapitia ni mazito. Sisi wanaume tungepewa hatungeweza. Wamama, hamwezi bila Yesu. Hamwezi bila Yesu kuwasaidia. Oh Jesus. Mkimbilieni Yesu tu ndiye ana jawabu la maisha yenu. Mwanadamu anaweza kukusahau, anaweza kukuachanisha katikati ya barabara. Oh Jesus. Oh God. Oh Jesus. Oh King Almighty, you are full of love and mercy. You are the Lord and God Almighty, Jesus. Oh Lord Almighty, have mercy upon us, Lord. Kwa nini mnamkataa Mungu? Kwa nini mnakataa kuja kusikia neno la Mungu? Hamujalipishwa hata 100. Mungu ana haja na maisha yenu. Mungu anataka kuwalinda. Kuna mambo shetani ameweka pale mbele. Kuna mambo mmetegewa pale na shetani. And it's only God who can save you. It's only Jesus who can save you. It's only Jesus. It is only Jesus who can rescue you. Niliwaita, hamukuitika. Niliwaita, wamama, Yesu anawaita. Wamama, Yesu anawaita, ana haja na nyinyi. Yesu ana haja na nyinyi. Yesu ana haja na maisha yenu, maana mwanamke ni very special katika moyo wa Mungu. Mwanamke ni very special katika moyo wa Mungu. Kama hamutaitikia sauti ya Mungu, I don't know what I can say. God had a message for you. Mnaona hawa wanaume wanaweka nyumba moto. Wanaume hawawezi withstand pressure. Kama hutafundishwa kutumia nguvu za Mungu kuokoa. Yeremia 31 inasema kwamba Bwana ameumba jambo jipya, mwanamke atamuokoa mwanaume. Umeweka tumaini zenyu kwa hao wanaume, Na hizo fedha walizo nazo. But money can fail. Money can fail. But there's one surety I have for you, church. The power of Jesus can never fail. The love of Jesus can never fail. The love of Jesus can never fail. Unaweza ona kama huyu Mungu hana uwezo saizi. But before God executes something, he gives people time. God will always give people time. God will always give people time. Kuna mambo imewekwa huko mbele. Kwa macho ya mwanadamu you cannot see. Hauwezi ukaona. Hii masikio ya wanadamu haiwezi ikasikia. Unless Isaiah 50 mstari wa 5 umefumbuliwa kwako. Eti Mungu anafunguaga mtu masikio asikie sauti ya Bwana. Mungu anaweza patia ulimi wako uwezo ufundishike hivi kwamba ukianza kuomba you can secure your future. You can secure the future of your children. Yesu akawaambia wamama, akawaambia nyinyi wamama. Sijui kwa nini hakuambia mitume na wale wanaume walikuwa hapo. Wamama, mjiombee nyinyi wenyewe na muombee watoto wenu. Mzigo huo haukupewa wanaume. I think in their heart they have no place for intercession. Unless God gives you, you cannot have it. Unless God gives it to you, you cannot have it. Utakuwa unaiona tu, unaiwaza, lakini kuishika kwa mikono yako inakuwa ni ngumu. Kwa nini tumebaki na ushuhuda usiokuwa na nguvu za Mungu? Kwa nini mnamkataa Mungu? Kwa nini mnamkataa Mungu mpaka mbembelezwe kumtafuta? Mtafuteni Mungu maadamu anapatikana. Kuna siku utajaribu kumuita. Dunia hii inaweza kukufix mahali pesa haiwezi kukuokoa, mahali watu hawawezi kukuokoa. Mpendeni Mungu. Mungu huwapenda wale wampendao. Wale wamtafutao kwa bidii watamuona. Vifungo vimekatika, vifungo vimekatika, vifungo vimekatika, vifungo vimekatika, vifungo vimekatika, vifungo vimekatika, vifungo. Laana imeondoka, laana imeondoka, laana imeondoka, laana imeondoka. Na kesi imekwisha, na kesi imekwisha. No case to answer. Ni mkubwa gani? Who are you? Come here. Come here. Look here. Shh. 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 Filisika, angaika. Hii ni roho ya baharini. Unaona ina swim. Roho ya baharini. Look at this. Look at this. My God. Changanyikiwa. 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 Fire on you. Fire on you. Shh. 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 Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Look at this. Huh? What is your work here? What is your work? Shh. Shh. Ishiwa na nguvu. Ishiwa na nguvu kabisa. Ishiwa na nguvu kabisa. Filisika. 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 Takunyonga wewe mwenyewe.
Filisika, na uchanganyikiwe. Filisika, you see witchcraft. Shindwa pepo wewe. Kazi zako zote filisika. I release the anointing of God. The anointing of the Spirit of God. I put the word of God inside. Weapon that is mighty in God. I destroy the works of witchcraft. Na huko ndani kupitia kwa macho hayo naweka nguvu za Mungu. Roho yako nimeikomboa. I set you free in Jesus name. Sema amen. Naitwa nani?
Damaris Muthaja.
Damaris kutoka wapi?
Kitui.
Kitui. Shida yako imekuwa nini? Hapa mbele umekujaje?
Sijui.
Hujui nani amekuleta? Nani amemleta? Nani ameleta huyu hapa mbele? Ni wewe? Shida yako imekuwa nini?
Kuota ndoto mbaya.
Kama gani?
Tukiwa kwa mazishi hapo kwetu.
Kila wakati unaota ukiwa na mazishi.
Na zingine naonyeshwa nikirudishwa nyuma masomoni mwangu.
Sasa uko class ngapi?
Niko form 3.
Form 3. How are you performing in your academics?
Well.
You are doing well. What do you want to become?
I want to become a doctor.
Are you sure you can become one?
Yes.
Unaitwa nani?
Magari.
Shida yako ni nini?
Shida ya kukosa amani kwa nyumba.
Unakosaje amani kwa nyumba?
Mzee
Siumbe amani. Nani amekukosea?
fujo sana.
Ha?
Kila wakati akiingia anaanza kuongea vibaya.
Nani huyo?
Mzee.
Mzee. Hata fujo. Hizi.
Matusi.
Anakutusi. Sasa akikuita umbwa, wewe ni umbwa. Wewe si umbwa. Hiyo unachukua unatupa kwa dustbin. Si ndio? Unachukua unatupa? Wewe si umbwa. Unajua lack of knowledge is what will give you pain. Mimi hata ukaniita umbwa 10 ama 100, mimi ni umbwa. Mimi am not a dog. Mimi haiwezi kuniumiza na haiwezi kuniumiza hata. Wachana hiyo uchungu, utajipea pressure bure mami. Pressure itakusumbua bure. Can you let that go? It's okay? Wachana wewe ni umbwa, wewe si umbwa. Wewe hapana mjinga, anakuita mjinga kama mama yako.
Hapana.
Anakuambia nini?
Lakini
Nini hiyo ilifanya ukaumia? Bana una uchungu kwa moyo. There's a lot of pain in your heart.
he drinks a lot.
He drinks a lot. Akikuoa alikuwa anakunywa. Sasa unataka aokoke mara moja. Hakuna mtu anaweza kuokoa mtu mwingine, ni Yesu tu anaweza akaokoa. Mnasikiza Wakristo? Hakuna mtu anaweza kuokoa mtu mwingine, ni Yesu tu anafanya nini? Sasa alikuoa akikunywa huko.
Lakini alikuwa hatakangi nikikuja kanisa.
Hataki kuja kanisani.
He makes sure Sunday ananipea kazi ndio nisikuje.
Oh.
Kama jana nilikuwa na watch.
Eh?
Nilipofungulia TV anakuja tu anazima.
Oh my God. Ukifungulia TV sasa anazima.
Anazima. Anaweka station zingine anakuja mpira.
Jumapili ndiye anakupatia kazi. Oh. Si Mungu anaweza kumfungua? Anaweza kufungua hiyo mpaka mwanaume aokoke. Nyosha mkono wako. Let me show you the power. Can you let us show the world the power of God? Father, in the mighty name of Jesus. Si huyu anakataliwa, ni wewe umekataliwa Mungu kwa hiyo nyumba. Jitukuze mara hii. Huyu mama ana uchungu mwingi kwa moyo wake. Ni wewe uliingia Farao akawachilia watu wa Mungu. Naomba nikakuone. Naomba nikakuone dadi. Naomba nikakuone baba. Ninaomba nikakuone. Kwa nyumba hii nikakuone Mungu. Nyumba hii nikakuone. Kwa nyumba hii nikakuone baba. Kwa nyumba hii nikakuone. Moyo wake umeumia. Moyo wake umeumia. Moyo wake umeumia Yesu.
Moyo wake umeumia.
Ako na zeal ya kutaka kuona Mungu. Unapenda kuja kanisani. Unapenda sasa TV. Na hiyo ndio mnakosania. Sema Bwana Yesu, nisamehe dhambi na makosa.
Nisamehe dhambi na makosa.
Futa jina langu kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kitabu cha hukumu.
Na uliandike kitabu cha uzima wa milele.
Cha uzima Wa milele.
Kutoka leo, shetani hauna uwezo kwa mume wangu na maisha yangu.
Shetani Maisha yangu.
Mimi nitamtumikia Mungu siku zote za maisha yangu.
Mimi nitamtumikia Mungu siku zote
Sema amen.